Enda ufanye assignment. Unaona hiyo verse umetoa? Hiyo ni Wakatoliki waliongea. Ngoja usipe mic ni yangu. Mimi napeana assignment na kesho utaleta proof. First John chapter 5 verse 8 imeongezwa na Wakatoliki kuleta Trinity. Na unaona hawa theologians wote, hata mwenye ametoka hapa huyu atakwambia hiyo verse hakuna na hawezi kusoma kwa shule za theolojia. Haiko.
Sasa mwalimu,
Subiri, subiri, mimi najaribu kukupatia point. Kabla hujaleta verse ujue, maana shetani alitumia mpango. Kuna verses mbili peke yake kwa Biblia ambazo kanisa Katoliki imeongeza. Hiyo ni moja. Nikuonyeshe ingine? Ngoja usikie nikuonyeshe ingine. Ni mbili. Yohana ngapi ile?
1:18 Inasema hivi katika 1:18, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote ila Mungu Mwana, ila Mungu Mwana.
1:18. Ile alikuwa anataka usome. Sikiliza. Aliye Twende. Ati Mungu, Chukua King James tuone kama iko. Chukua. Hizo ni verses ambazo Wakatoliki wameweka kwa Biblia kuleta doctrine yao, haiko. Na wanatheolojia wote watakwambia hiyo hatukusoma shule, waliambiwa hakuna. Enda uwaulize watakwambia. Soma King James tuone kama inasema hivyo.
Niko nayo hapa.
John chapter 1 verse 18, original manuscript, E translation. Sikiliza. No man
has seen God,
no man hath seen God, and only the begotten Son.
only begotten Son.
Haikusema the God the Son, haikusema hivyo.
Mwalimu, mimi naona tunaenda vizuri.
Umesikia? Hatuendi vizuri kwa sababu Ngoja.
Tunaenda vizuri sana kwa sababu mwalimu haulizwi maswali, hawezi peleka wanafunzi popote.
Ngoja. Haya, mimi niko na swali kwako.
Na mwanafunzi yule haulizi swali ni mjinga wa shule.
Haya, tukubaliane. Haya, tukubaliane.
Sasa
Haya, sasa ni mimi nakuuliza swali. Si umesema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kulingana na hilo verse ya 1 John 5:8 ambalo ulikuwa unaweka kama sasa, niko na swali kwako kidogo tu, mpatie uone kidogo tu. Mwalimu wangu Mathayo.
Niko mwalimu.
Swali kidogo tu, kidogo.
Mathayo
Mathayo 12:28.
12:28, kitabu ni cha Mathayo.
Mathayo 12:28, twende.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu,
Ati Yesu anatoa pepo kwa Enda Luka 11:20, tumuulize swali kidogo tu mzee.
Roho wa Mungu. 11:20, kitabu ni cha Luka.
Wewe soma hiyo.
Biblia inasema hivi katika 11:20,
Yesu anasema anatoa pepo kwa roho ya Mungu Na hapo
ya Mungu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, cha Mungu, Baba,
na kwa kidole kidole cha huyo Mungu Baba, kidole yake huyo Mungu Baba ni nini?
Ni Roho wa Mungu.
Mpatie mic. Mzee, swali. Wewe kidole yako kwa saa hii ama saa hii ukipoint huyu akufe. Wewe nitakupiga, aanguke akufe, askari wakuja waseme nani amemuua? Ni yule pastor. Na wewe useme hapana, askari mimi sijamuua, nilimpoint tu na kidole. Akaku swali kwako, askari wataenda na wewe ama watakwambia baki tuende na kidole yako?
Mwalimu, mimi naona hiyo swali ni mzuri. Na swali siogopi. Hakuna haja ya kucheka ujesikia pointi yangu.
Nikuulize, wataenda na wewe ama wataenda na kidole?
Goja, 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 goja mwalimu. Bible inasema hivi, ijapokuwa na sahihi mimi nitakuja na vasi asubuhi.
Nini?
Mimi nimekuja ghafla. Bible inasema ijapokuwa alikuwa sawa na Mungu, hakuona kuwa ni jambo la kujivunia.
Sawa. Alikuwa sawa na
Sawa na Mungu, Equality.
si ndio? Na mimi naelewa. Si ndio?
Ijapokuwa alikuwa sawa na Mungu, hakuona ni jambo la kung'ang'ania, Akanyenyekea
Swali. Kabisa. Wa Filipi 2:5. Swali kwako.
Wa Filipi 2:5.
Swali kwako. Maana yangu ya kwanza umekataa kujibu. Swali kwako, kwa hiyo umetoa. Yesu alikuwa sawa na Mungu?
Ni sawa.
Chukua maiki. Si alikuwa sawa na Mungu?
Ni sawa.
Sasa swali. Kwa hii Biblia yote, what is the foundation of the equality of Jesus to God? Ni nini inaonyesha Yesu ako sawa na baba yake kwa hii Biblia yote? Nikuonyeshe. Usawa wake uko wapi? Unajua iko wapi? Mpatie usikie mahali usawa wake uko. Yohana 5:18.
5:18, kitabu ni cha Yohana.
Si kwamba Yesu ni Mungu wa pili, ni baba yake alimfanya kuwa sawa. Na sababu ndiyo hii, Yohana 5:18.
Inasema hivi katika 5:18, kitabu ni cha Yohana.
Hebu sikieni hiyo andiko.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja Sabato tu,
Twende. Si kwamba alivunja Sabato tu,
bali pamoja na hayo
sikia point. Pamoja na hayo walimsikia.
alimuita Mungu baba yake, baba yake, baba yake, akajifanya sawa na Mungu.
Alimuita Mungu alimuita Mungu Twende. Na kwa hivyo usawa wa Yesu.
Mungu imejengwa kwa msingi gani?
Yesu kuwa mwana wa Mungu.
Basi ndio akapewa jina ya baba yake.
Kuna kitu kingine Genesis 1 verses number 26. Wewe lalamika, umeshindwa kuuliza swali, wacha mimi niulize.
Mpe asome. Mpe asome. Mpe asome.
Haya, Genesis 1:26.
Mungu akasema mpe na tumfanye
Na Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
kwa sura. Mpe swali
Tumfanye Mungu. Huo Bible inasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
kabisa.
Mungu anaambia nani?
Mpe usikie, yule ako na mfano wake. Wakolosai 1:15.
Yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Yesu ni mfano wa mzaliwa wa. Kwa hivyo Mungu alikuwa anaongea na mwanawe, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Walikuwa wawili.
Akamwambia tuumbe. Unaweza ambia malaika muumbe? Si alikuwa anamwambia kwa sababu yeye ni creator. Creator ndiyo anaumba. Akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Si ndio?
Alikuwa anaongea na creator kama yeye.
Na si Yesu alipewa mamlaka na baba yake ya kuumba?
Kwa hivyo ni Mungu.
Si ni baba yake alimpatia hiyo?
Sasa anaitwa Mungu. Hata maandiko mara nyingi inagusia kila mahali yeye ni Mungu.
Mzee, situelewane hivi. Nikuulize hivi, maana hatung'ang'ani. Yesu na baba yake wote wameanzia mahali pamoja. Bros. Ati huyu ni Mungu na huyu ni Mungu.
Mungu haonekani kwa macho yetu
Na si Yesu tulimuona?
mwalimu, lakini yule Mungu tumewahi kumuona ni Yesu Kristo, maana Bible inasema yeye ndiye sura kamili ya Mungu asiyeonekana. Mungu akaingia ndani ya nyama, akakuja akakaa kwetu, akakuwa incarnated ndani ya Virgin Mary, akaitwa Yesu.
Ngoja wacha nikuonyeshe vile Mungu aliingia ndani ya Yesu. Nikuonyeshe vile aliingia ndani yake. Si ati baba alitoka akaingia ndani ya Yesu. Hao watu Yesu na baba, by the way umetoa verse mzuri. Sijui kama utaielewa. Genesis 1:26. Si Mungu alisema tumfanye mtu kwa mfano wetu?
Na Mungu akasema ndio.
Mzee. Si alikuwa anaongea na Yesu. Sasa Yesu anashirikishwa katika creation kwa nini? Waebrania 1:1. Sasa hivi
Inasema hivi,
ni Mungu alimpatia hiyo uwezo, maana yeye ni mwanake, akampatia mamlaka hiyo, anaweza umba.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
Ali ndio mwisho aliye kuwa. Nani alimweka mwana mrithi?
Baba
Si ni baba amempatia hiyo urithi.
ndiyo tena kwa yeye aliufanya ulimwengu,
Twende kupitia kwa Yesu. Kwani Yesu aliumba kivyake ama alipatiwa hiyo mamlaka na urithi?
alipewa mamlaka na urithi.
28 10 18 Mathayo.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Nini? Mbingu atapewaje kama yeye ni Mungu mwingine? Si lazima apewe.
Kitabu cha Injili ya Yohani sura ya 20 mstari wa 24, Bible inasema Mungu ni roho.
Tunataka kuingia hiyo. Haya tu.
So Mungu si kama mzee, kama Muislamu anavaa kofia anakaa kwa kiti mbinguni.
Haya, subiri. Subiri mzee. Haya. Haya, tudili na hiyo.
Mungu ni roho.
Unaona hiyo point umetoa?
Mwalimu, kwanza amepiga mwamba eti 20:24 Yohana.
Ah, mzee.
Haijasema hivyo, ni 4:24.
Msomee tu. Haya, soma nimuonyeshe vile Mungu ni roho.
Mungu ni roho
Subiri kwanza. Mzee anasema Mungu haonekani amekaa kwa kiti.
kwa kiti.
Wacha nimuonyeshe Mungu mbinguni amekaa kwa kiti. Twende kwanza Danieli 9.
Danieli 9:7-9.
Biblia inaposema Mungu ni roho, haikumaanisha Mungu hana mwili. Si tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Si ndio? Nikuonyeshe Mungu ako na nywele saa hii. Twende hiyo Danieli 9:13.
9:13
Mungu ako na nywele na mgongo na mguu, nitakusomea zote. Na ndio sababu uko na zako, umeumbwa kwa mfano wake. Na kusomea saa hii. Soma hiyo.
Inasema hivi katika 9:13 kitabu ni cha Danieli, kama ilivyoandikwa
Twende. 10 7:10.
7:10.
Danieli.
Oh, inasema hivi katika 7:10 kitabu ni cha Danieli, na tazama hata viti vya enzi vikawekwa, na umoja aliye mzee wa siku ameketi.
Soma. Alafu ameketi. Huyu anasema Mungu akai kwa vi.
Hakai kwa viti, ameketi.
Na Danieli ameona ameketi. Ngoja mzee, ngoja mzee, twende.
Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, ndiyo, na nywele za kichwa chake, na nywele za kichwa chake,
Kumbe alikuwa na mavazi. Na huyu alikuwa na mavazi. Endelea. Ate Danieli aliona kichwa ya Mungu na nywele zake.
na nywele zake,
Hata sisi tuko na kichwa na nywele.
na nywele.
Mzee, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Nikuonyeshe hapo.
Mimi sikatai, maana mimi ndio nimefungua hiyo verse ya Genesis na inasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, lakini nasema Mungu hana umbo wa Kimwili kama huu wetu, lakini nasema ngoja, lazima ieleweke.
Haya. Kabisa. Ni Ati hana? Ai, ai, ai.
Mimi nasema hajaumbwa, hana umbo wa udongo kama sisi, inaeleweka kwa sababu Bible inasema Mungu ni roho.
Mimi sikusema hivyo.
Sisi tuna umbo lingine, si umbo la kiroho, ni umbo la mchanga.
Swali kwa
Ndio tunakufa tunarudi kwa mchanga, maana hatuko in spirit.
mzee, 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 unajua Yesu pia ni roho? Unajua Yesu ni roho? Mpatie. Unajua Yesu ni roho?
Yesu ni roho, kwa sababu alipaa mbinguni akasema, ile umbo tuliyokuwa nayo kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu ninakuja, ndiyo turudi katika hilo umbo.
Ni roho. Ni roho. Mzee, unajua Yesu alikuja duniani alikuwa roho.
Wakati Yesu aliingia ndani ya Mariamu akiwa mbinguni, alikuwa na umbo la kiungu.
Kiungu.
Kiungu ndio akaingia ndani ya mwili, in the flesh, akakaa ndani ya Virgin Mary kama mtoto wa kawaida, akazaliwa baadaye akapata umbo la binadamu.
Nikuulize kabisa. Haya, sawa.
Hakuwa na umbo la binadamu huko mbinguni, hakuwa, nasema umbo la mchanga, maana umbo la mchanga limetoka kwa Adam and Eve.
Hakuwa nayo. Tumalize hiki kirahisi. Nikuulize swali mzee. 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 Hapa mahali tuko saa hii hapa. Haya. Mungu yuko hapa.
Mungu yuko hapa,
Basi correct. Na Yesu?
hata Yesu yuko hapa,
Haya. Saa hii tukisafiri mbinguni, Mungu ako huko?
ako huko. Mungu ako kila mahali, hata Marekani yako, hata Canada.
Basi. Na Yesu pia ako huko? Ah, sasa tumepatana vizuri. Sasa tuanze. Sikiliza sasa mzee. Sasa tusikize. Sasa sikiza. Umekuja vizuri. Sasa huko mbinguni Mungu amekaa kwa kiti. Si ndio? Kiti cha enzi. Na Yesu ako mkono wa kuume wa Mungu. Si pia ako huko mbinguni na anatuombea, si ndio? Si huko wako kimwili, hiyo umbo si wanaonekana.
Sio ya kimwili, fresh iko dunia.
Sasa subiri, mimi hata siko hapo.
Ndio tunakufa tunakuwa in spiritual form.
Saa hii wakienda mbinguni, si Yesu anaonekana huko? Tusiongee kuhusu mwili ama chochote ni ya nini, si anaonekana?
Anaonekana,
Na Mungu pia anaonekana huko.
anaonekana
Haya, na hapa duniani si yuko hapa?
ako. Bible inasema mbingu ni kiti chake cha enzi na dunia ni mahali pake pa kuwekelea miguu.
Subiri. Correct.
Anajaa kila mahali Mwenyezi Mungu.
Correct. Sasa swali, ikiwa ako mbinguni na mwili, hata kama sio hisi anaonekana, duniani ako kivipi hapa?
Dunia, Mungu ni kitu, Mungu hawezi toshea kwa akili yako mwalimu, hata kwa akili yangu.
Haya, hiyo ni kama hujaelewa. Nikuulize, nani anakaa ndani yako wewe? Mzee, chukua mic. Mzee, nani anakaa ndani yako? Wewe ni Mkristo.
Eh?
Nani anakaa ndani yako?
Ni Yesu.
Yesu. Na si mimi nadhania
Anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu.
Correct. Yesu anakaa ndani yako kivipi?
Anakaa ndani, anaingia, maana mimi ni hekalu, anakaa ndani yangu.
Yako kivipi? Sawa. Kivipi?
Mwingine anasema ni uongo, ajui hata verse ile anasema.
Haya. Haya, songeni watumishi. Kidogo. Mzee, sina shida na wewe.
Una shida, mimi najua.
Haya, kirai wewe, nyamazeni.
Nywe.
Huyu Yesu anakaa ndani yako kivipi? How? In what way?
Maana ni spirit na nimempokea akapata makao ndani yangu.
Aje? Anakaa aje ndani yako? Na mimi nadhania anatuombea huko.
Unajua Yesu ni Mungu na anakaa kila mahali, my brother.
Mpatie nikusaidie.
Ndio maana anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Anatoshea ndani ya kila mmoja wetu, maana hakaangi na bado wako mbinguni.
Na bado wako mbinguni. Haya, mpatie nikusaidie sasa. Mwalimu wangu, soma Yohana 14.
Niko mwalimu. 14.
Soma 14 16. Soma 14. Soma Yohana 14 mstari wa 16. Soma hiyo.
Inasema hivi, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi munamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Sikiliza mzee. Naye ili ndiye ambaye wala wala bali naye anakaa na nyinyi Mpatie. Unajua Yesu anazungumza kuhusu nani ambaye atakaa ndani yao?
Mwalimu, mimi naona tunaenda vizuri kwa sababu hakuna mtu anabishana na mwingine. Mimi naona tunaenda vizuri, tuongee ukweli.
Sungejibu hapo tu, sungejibu hapo tu, sungejibu sungejibu hapo tu.
Sasa Mimi ninataka
Usitake kwanza, nimetoa haya. Ungejibu hapo tu.
haya mwalimu, ile kitu tunaweza ku tofauti yangu na wewe ni ability ya kubeba verses, lakini kama nikikuja kwa kesho utasikia Yesu atasema nitakuwa pamoja nanyi, lakini nyinyi hamtaniona.
Ni nani anakaa ndani ya watu? Subiri. Ai. Haya, kuja kesho basi. Haya, sawa, kuja kesho basi.
Unaona? Sasa kesho tukutane tena, tusukume hiyo jarida tena, hakuna wasiwasi.
Kuja kesho. Mambo ya Trinity hakuna kwa Biblia. Hiyo ndio uende ukijua eh.
Trinity iko katika kitabu cha John chapter number 5 verses number 8.
Haya, swali.
Usiseme ni Wakatoliki waliongeza, kuna verses number 9, kuna verses number 6 waliongezea wapi?
Swali. Swali kwa haya mzee. Mzee swali. Mzee, wewe mzee. Rafiki yangu mzee. Mpatie mic.
Oh, saizi anaanza ogopa mai.
Mpatie mzee, chukua mic.
Siwezi ogopa, si ati Hassan ya hapa akupigange jeki.
Haya, subiri. Ni mimi mzee.
Hapana.
Ni mimi nakuongelesha. Mzee.
Hapana, sisi tutaongea.
Mzee.
Eh?
Mzee.
Mimi ni mzee.
Unaamini kuna Mungu Roho?
Eh?
Kuna Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho?
Si ni huyo ni Mungu.
Kando na Mungu Baba.
Si ndio?
Mpatie maiki. Ufunuo 22:1. Chap chap.
Mungu Roho. 22:1.
Sema hiyo.
Kisha akanionyesha mto,
Ha?
wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, katika
Ehe. Twende. Na ngoja. Ati kiti cha enzi na mstari wa 3
cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Tatu inasema hivi, wala hapakuwa na laana yoyote tena,
inasemaje? Hakutakuwa na laana tena Yerusalemu mpya.
na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo kitakuwemo ndani yake.
Na mpe mic mzee.
Niko chonjo.
Huyu Mungu Roho kiti yake iko wapi mbinguni?
Sasa ile verse mimi nimekuoti mwalimu na nimerudia mara nyingi.
Sijui kama umeelewa swali yangu.
Ona, mimi si Muislamu, mimi naona, mimi nasema Yesu ni Bwana na wewe unasema Yesu ni Bwana.
Umeelewa swali yangu?
Bible inasema mbinguni kuna watatu wanaoshuhudiana.
Bwana yupi? Ngoja. Subiri. Subiri.
One, Bible inasema mbinguni kuna watatu wanaoshuhudiana.
Subiri.
Bible haikusema wawili, imesema watatu.
Subiri. Subiri. Si wewe umesema ni watatu.
Bible ndio inasema, si mimi.
Sasa swali. Huyu mwingine watatu Mungu Roho kiti yake iko wapi?
Mimi sijui kiti yake mahali iko, lakini Bible inasema mbinguni kuna watatu wanaoshuhudiana.
Haya. Haya, mpe.
Na Bible ikasema, ngoja mwalimu, ngoja.
Inua hiyo taa. Inua taa.
Bible ikasema Baba na Neno na Roho wa Mungu.
Taa. Haya, mpe mic, mpe mic mzee.
Kwa nini Bible haikusema Baba na Neno ikaongeza Roho?
Mpe, mpe.
Kwa sababu kuna watatu wanaoshuhudiana mbinguni.
Mpatie. Mpatie mic, chukua mic. Sasa huyu ni Mungu gani hata kitu hana? Mwalimu wangu.
Niko
Baba, Mwana na Roho wanashuhudia mbinguni.
wanashuhudia mbinguni.
Kwani Roho ni mtu mwingine kando na Baba? Danieli 2:1, soma hiyo.
Tayari sana.
Soma hiyo.
Danieli 2:1.
Soma hiyo.
Biblia inasema hivi.
Utaangukia hii maprojector. Hebu tusonge, tusonge. Tusonge kabisa. Tusonge maana hapa kuna projector. Songa tu. Haya.
Mwachane na mzee.
Tusonge tafadhali. Hao watu wako mbele yangu.
Msimzungumzie, mumwache niendelee.
Hao wako mbele yangu. Wewe mzee wa huyu.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika ndani yake, usingizi wake ukamwacha.
Twende. Alafu ndani ya usingizi wake ukamua. Huyu anasema roho wa Mungu ni Mungu mwingine anaitwa Mungu Roho.
Mungu Roho
Nebukadneza alifadhaika, roho yake ikamwangaisha, usingizi ukamwa.
ukamwacha
Mzee, nakuuliza swali rahisi. Wakati Nebukadneza aliona ndoto, roho yake ikafadhaika, ni Nebukadneza alifadhaika ama ni roho yake? Walikuwa watu wawili tofauti ama ni ule ule mmoja? Mpe mic.
Nebukadnezar for one ni binadamu, na tusilinganishe Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia na Nebukadnezar, maana hata wewe uko na roho na uko na nyama, lakini Mwenyezi Mungu hana nyama. Hii nyama hii itakufa kwa mchanga. Mwenyezi Mungu hana hii nyama. So Bible inasema mbinguni kuna watatu wanaoshuhudiana, na Bible inasema nao ni mmoja.
Mpatie. Mpatie. Amesema tusilinganisha Mungu na mwanadamu.
na mwanadamu.
Wakorintho wa kwanza 2:12. Hapo unajiandaa.
2:12.
Wacha tuulize Paulo, unalinganisha ama hujalinganisha? Soma hiyo.
Wakorintho wa kwanza 2:12
Katika masuala ya roho, Mungu na mwanadamu, Mungu ameumba mwanadamu kwa mfano wake. Lazima tulinganishe. Maana ngoja, si Paulo amelinganisha, sikia.
inasema
Twende.
hivi, lakini sisi
Sikia. Wakorintho wangapi hiyo?
2:10.
Wakorintho wangapi?
Wakorintho wa kwanza
Wa pili 2:12. Wakorintho wa kwanza 2:12.
2:12 inasema hivi: lakini sisi hatupokee roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Eh. Ehe. Ehe. Endelea. Endelea. Wakorintho wa pili, nani ajuaye mambo ya Mungu?
Inasema hivi katika 2:10, kitabu ni cha Wakorintho wa pili
2:12. Soma 8.
inasema hivi
Eh.
kwa hiyo nawasihi
Eh. Eh.
kuthibitisha upendo wenu, maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mumekuwa wenye kutii katika.
Eh. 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 Nimeona Wakorintho wa kwanza 2:11. Wewe ulikuwa unasoma hapa.
Oh, nilikuwa 2:12 mwalimu.
Soma 2:10 na 11, anzia 10.
2:10 Inasema hivi: lakini Mungu
Sikiliza. Paulo anasemaje? Ati
ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote hata mafumbo ya Mungu.
kwa nini? Uchungu hata 10 na twende sasa.
Maana
Sikiliza Paulo. Paulo anasema maana
ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake
ajuae isipokuwa. Kwa hiyo mambo ya binadamu ni roho ya binadamu inajua.
inayoyajua?
Twende.
Vivyo hivyo mambo
Tunalinganisha roho ya Mungu na roho ya mwanadamu.
ya mwanadamu
Kwa hiyo Biblia imekubali tulinganishe.
tulinganishe,
Nebukadneza alipoota ndoto roho yake ilifadhaika.
ilifadhaika.
Nimeuliza swali, ni Nebukadneza alifadhaika ama ni roho yake? Walikuwa watu wawili tofauti ama?
Utajibiwa na Hesabu 23:19.
Mungu si mtu.
Oh, lakini Mungu ni mtu wa vita.
Subiri, nilikuwa nakuja pale, usimpatie leakage. Sema hiyo.
Oh, mzee amekubali mwalimu.
Haya, Bwana asifiwe.
Oh, hapa kuna watu ambao wanapiga kelele. Kuliko upige kelele wewe mwenyewe kuja ukae kwa
Hiyo taa, Jairo, Jairo, hiyo taa tunategemea wale wako YouTube.
ukipiga kelele haitasaidia.
Haya mzee, si ukuje kesho mara moja, maana naona masaa nayo ndio hayo saa.
Vile vile Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Haya, subiri. Amina.
Hivyo hivyo mwalimu anapoendelea kujifunza, ndio maana tuliandaa vitabu hivyo vinavyozungumzia haya mambo, maana watu wengi duniani wanachanganyikiwa kutokujua Mungu wa kweli ni gani.
Naam.
Hapa kuna kitabu ambao ukijisomea wewe mwenyewe kwa shilingi 50 utagundua mambo mengi, na kuna vitabu zingine za unabii zote ni shilingi 50 50.
Naam.
Chukua vitabu usome, usingoje usomewe.
Haya, tusonge nyuma kidogo.
Maana ukienda kwa kanisa mzee kama huyu ujue utapotea tu.
Haya, kwa nini tunasema mambo ya Trinity hakuna kwa hii Biblia? Mwalimu, hebu chukua hiyo kwanza. Msikimbie, tulia. Pole tu. Haya, pole pole watu wa Mungu. Nafikiri ni mtu pale, tutulie tu. Ni mtu mmoja pale, tulieni, tulia, simama tu. Kuna mtu alikuwa ana mess pale. Kwa hivyo kujeni tu karibu tumalize mkutano. Wewe watumishi wale tuko na wao. Kuja usimame hapa.
Hatari sana.
Kwa hiyo nafikiri mwalimu wangu, nafikiri hii mkutano tunaweza kufunga kwa sasa.
Ndio.
Tunaweza kufunga ili kwamba tujiandae, pengine tuje kesho kwa sababu ya muda na hali ilivyo. Itakuwa ni vizuri pia tuombe alafu tufunge mkutano kwa leo. Kwa hiyo wale wanatufuatilia kwa mitandao, kesho tuko hapa kuanzia saa 10, ujumbe utaendelea. Tunafundisha ukweli wa Biblia. Ni wangapi wamefaidika na ujumbe wa leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, amina, amina. Tuombeeni watu na tuombe sana, Mungu atujalie neema. Ningependa tuweze kutangaza mawili matatu ya kwamba tuko na masomo mengi. Ile yako iko wapi mtumishi? Tuko na masomo mengi. Kuja kuja Paulo. Tuko na masomo mengi hapa, pia kuna masomo mengine. Unaweza kuchukua masomo haya ukasoma nyumbani. Hii ni shilingi 10 peke yake. Mungu atakusaidia, utajua ukweli mwingi sana.
Mtumishi ako nayo pale, unaweza kufaidika. Usikose kutafuta watumishi kama uko na shida, ungependa kutembelewa, ungependa kuuliza maswali ya Biblia, chukua nambari ya simu, unaweza kusaidia. Alafu pia tuwatangazieni baada ya hapa, maana nataka kuomba nifunge kwanza ndio tutangaze pale. Tuko na mkusanyiko wa kujifundisha Biblia ambao utakuwa katika maeneo haya. Kuna maeneo haya ya Pumwani, tutakuwa na semina kuanzia wiki ijayo. Nafikiri ni Muslims pale, tutakuwa na semina ambayo itakuwa pale wiki moja, na nitataka niwakusanye ndio niwatangazie hiyo. Kwa sasa tungependa tuweze kuomba. Andika nambari ya simu, andika nambari ya simu ambazo unaweza kutumia kuwapata watumishi hawa ili upate masomo zaidi. 0727 741 602. Hiyo nambari ya kwanza ya simu unaweza kutumia ili kwamba uweze kufaidika. 0727 741 602. Andika hiyo. Bwana abariki sana. Vitabu viko hapa. 0727, mzee andika. Nataka kuomba. 741 602. Hiyo unaweza kutumia. Asante sana, Mungu abariki sana. Usikose kufuatilia Ukweli kwenye YouTube. Channel ya kwanza unaweza kuingia kwa haraka, inaitwa Present Truth Loud Cry Ministry. Utapata iko live sasa hivi. Ya pili inaitwa Warning of the Last Days. Warning of the Last Days Ministry utaipata pia, tuko live sasa hivi kila mahali ambapo tunafanya mikutano Kenya hii tunaweka ili watu waweze kuendelea kupata ujumbe motomoto, ujumbe motomoto, Biblia, unabii wa Biblia na mambo mengi, tukiwasaidia watu kujua ukweli wa maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalamie kama umefurahia na ujumbe wa leo. Bwana asifiwe. Amina, amina, amina. Bado tunaomba Mungu atusaidie tupate mahali pa kufanya ibada katika maeneo haya, ni mahali ambapo watu watajifundisha zaidi. Kwa leo hatutakuwa na nafasi ya kuweka filamu ama sinema tuendeleze ujumbe, lakini kesho Mungu akijalia tutakuwa na nafasi hiyo ili kwamba tuweze kuendeleza ujumbe katika maeneo haya vile ambavyo Mungu atakavyotuelekeza. Usikose kuomba ukifika kwako nyumbani kumshukuru Mungu, na usikose vile vile kushukuru Mungu asubuhi kabla hujatoka kwenda shughuli zako. Hakikisha unaomba, maana tunaishi nyakati za hatari katika historia ya dunia. Shetani anaendelea kukusanya watu katika kambi yake. Kwa hivyo Mungu naye anaendelea kuandaa watu watakaosimama na ujumbe wa kweli, wale watakubali ukweli wa Biblia na Biblia peke yake. Kwa hivyo Bwana abariki sana. Nitaomba alafu nitaweza kufunga mkutano kwa leo, maana tungependa kupumzisha koo. Tumehubiri kwa muda mrefu. Weka hapa. Watumishi wanasema yule ambaye pengine hakufanikiwa kuweka sadaka yake kidogo itasaidia kuweka generator mafuta kesho, na pia pengine watumishi hawa kusafirisha vyombo na vitu, ili kwamba tunapoomba jioni ya leo tukifunga, Mungu wa mbinguni azidi kuwaimarisha kila mmoja katika kweli, na tunaomba Mungu awasaidie watu, wapiganie, awapatie nguvu, awapatie afya. Mungu azidi kuwasaidia wanadamu, kusiwe na yeyote ambaye atakosa kwa sababu alitoa sababu ya kazi inayoendelea katika uwanja. Kitu moja ningependa pia kuwaambia watu, naona watu wanafuatilia sana, kitu ambacho kitakusaidia zaidi. Ukija kwa mkutano huu hakikisha unakuja na mahali unaweza kuandika. Usikuje tu kwa mkutano. Tafuta ka kitabu kadogo 32 pages, kuja topic ya leo, jana, juzi, unaweka topic, alafu wahubiri wakianza topic na wewe unaandika, maana tunatoa maandiko mengi hapa. Kuna watu hapa hawatakumbuka chochote, maana hakuwa na nafasi ya kuandika. Kwa hiyo ningekuhimiza ukija kwa mkutano kama huu kesho, kesho kutwa, pitia mahali, chukua kalamu ya shilingi 10, chukua ka kitabu, weka kwa mfuko. Ukija kwa hii mkutano, huu mkutano wa maandiko, hakikisha unaandika maandiko ambayo wahubiri wanatoa katika viwanja. Itakusaidia na itasaidia wengi kule nyumbani na kwingine. Weka pale mzee. Sawa, tajibu kesho. Bwana akubariki sana. Tunaomba. Chukua hii mtumishi. Wangapi wanasema Bwana tulinde, tujalie neema kutanika kesho. Tuombe. Wapendwa, Bwana wabariki sana. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umekuwa mwaminifu tangia tulipoanza mpaka sasa. Sifa na utukufu zikurudie. Ujumbe wa kweli umehubiriwa. Waislamu wamekuja, vile vile watu wameuliza maswali.
Hatujakuwa na nafasi ya kufundisha unabii kwa sababu ya uchovu. Tuimarishe kwa ajili ya kesho, hifadhi ya afya zetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tulinde na malaika watakatifu, tanika kesho ukipigania kila mmoja wetu, kusamehe makosa na dhambi zetu, mapenzi yako yakitimizwa kupitia jina la Yesu tumeomba.